Mwanaume. Ndivyo walivyo. Kwa hiyo msifie mwenzio. Wewe umejazwa tu na hawa motivational speakers wameshakudanganya tu kwamba unajua wanawake lazima usifiwe ili ufurahi. We kiumbe anayependa sifa. Na kwa nini nawaambia kiumbe anayependa sifa ni huyu? Sikilizeni fungu tuliloanza nalo siku ile tunaanza semina zetu, linasema enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana. Si ni sawa sawa? Nataka niwaulize, kati ya Kristo na kanisa nani huwa anasifia mwenzake? Halo? Maana Biblia inasema mnawatii waume zenu kama kumtii nani? Bwana. Sasa saikolojia ya kawaida kati ya Kristo na kanisa, ninyi si ndio huwa mnaomba? Mnapoomba mnaanzaje? Si mnaanza sifa, Yehova uliye mbinguni, sifa na utukufu ni vyako milele na milele. Kwa hiyo maana yake ni kwamba katika halisia hii ilitakiwa unapokuwepo unaanza kusema wewe mwanaume, hakuna mwanaume kwenye kanisa lote kama wewe. Na unajua kabisa kichwa chake ni kibovu. Kimepinda. Na hata kwenye lesoni huwa hana la ziada, anasema tu siko mbali na mjumbe aliyetangulia. Hanaga hoja yake. Ila sasa akija nyumbani usimwambie eti wewe hivi wewe pale kanisani huoni kama unaniaibisha? Mwanaume ananyong'onyea, anaweza asirudi na kanisani. Wewe unatakiwa umwambie aise, unatisha. Yaani ulipoanza kuzungumza pale, unajua kanisa zima walitikisa vichwa. Hapo ni mwanaume, kesho lazima niwahi tena kanisani. Anaweza hata akaanza kusoma vitabu. Ukiona wanaume hawajisomei vitabu vya roho ya unabii, kuna mapungufu nyumbani. Yaani ukimsifia mara tatu kwamba bana sikiliza, yaani ulipotoa ile dondoo ya roho ya unabii, kwa kweli kila mtu alishangaa, maana wengine wote walikuwa hawana. Inaweza kweli? Kweli bwana. Niko vizuri. Hapo lazima atoboe. Kwa hiyo wanaume wanasifiwa mafanikio. Kila anachofanikisha mwanaume anapaswa kupewa sifa. Bwana asifiwe. Na mwanamke anasifiwa kwa namna anavyoonekana. Sio lazima sura yake iwe nzuri kuliko za wengine, maana kwanza ni mchovu saizi. Hoja ya kwanza hiyo. Hoja ya pili.